Iwe sisi ni wakali sana, mkiongozwa na nyie viongozi wa dini, kwa wale wote wanaoonekana wanayo nia ya kutaka kutugawanya ama namna yoyote ile ya kutaka Watanzania kuwa na makundi ya kubaguana. Hii amani na utulivu, Mheshimiwa Mufti, wako watu hapa duniani hivi sasa wanafanya sana utafiti na studies kabisa za kuwaza na kufikiria hivi ni kitu gani hasa hawa Watanzania kwa nini wanadumu katika hii amani na utulivu. Mheshimiwa Mufti, wewe ni scholar, ni mwanazuoni, na hapa mko wanazuoni wengi. Kazi ya uandishi wa kitabu mpaka kikaitwa kitabu si kazi nyepesi hata kidogo. Hata ikawaje bado si kazi nyepesi hata kidogo. Maana yake ni kuwa wako watu wamekaa chini wakatafakari wakaunda jambo, na kwa hivyo ndio maana tunasema jambo hili mlilolifanya na jambo lililofanywa na timu ni jambo zuri sana, na nafahamu ya kuwa wewe mwenyewe uliridhia, na kwa kuridhia huko pia vile vile uliridhia jambo adhimu na jambo lenye tija kubwa kwa umma wetu. Na ni kweli kuwa kwamba katika haya ambayo yameonyeshwa hapa ni machache miongoni mwa mengi sana tunayoyafahamu na mengine tusiyoyafahamu. Wakati niko hapo nikitazama documentary, nimeona kuwa wako watu kumbe wanatazama moja kwa moja mubashara ama live kutoka pande mbalimbali za nchi yetu, lakini na nje ya nchi yetu. Mtu mmoja amenitumia video yako ulipopata nafasi ya kuswalisha msikiti mkubwa wenye waumini wengi pale Stockholm, Sweden. Mheshimiwa Mufti, ile video nimekufuadia na natumai utaifurahia sana, ikiwa ni miongoni mwa kazi kubwa za heshima kubwa ulioipata, ambayo hiyo heshima si yako tu, lakini pia vile vile ni yetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu hapa Tanzania. Na kwa kuwa wewe ni kiongozi wa kijamii, si tu waumini wa dini ya Kiislamu, hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wote wanapata huduma yako. Mheshimiwa Mufti, kwa namna ambavyo watu wengi wamekueleza hapa na kwa namna ambavyo documentary imekueleza na kwa namna ambavyo kitabu kimekueleza na kwa sisi tunavyokufahamu, mimi leo nimeridhika kabisa kuwa wewe ni mufti wa amani na maridhiano. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Wewe ni mufti wa amani na maridhiano, na nchi yetu imekuwa na bahati kubwa sana kutokana na misingi imara iliyowekwa na kujengwa na waasisi wa taifa hili. Tumekuwa na bahati ya kuwapata viongozi wenye kupenda kudumisha amani na kuizungumza bila uoga wowote, wenye kuhubiri umoja na mshikamano. Na wewe Mheshimiwa Mufti ni katika hao viongozi tuliopata bahati ya kuongozwa nao, iwe katika serikali kama vile ambavyo leo tunaye Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anayehubiri jambo la amani, umoja na utulivu wazi wazi na kulipa kipaumbele kikubwa. Lakini haishii hapo, analisema na jambo la maridhiano wazi wazi.
Tena akaliundia na falsafa ile ya R4, na kama haitoshi likawekwa na katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba insha Allahu taala tutakapopata ridhaa ya Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan atahakikisha ya kwamba kwa haraka ndani ya siku zake 100 za mwanzo anafanya jambo linalohusu maridhiano, kuwa na chombo mahsusi kitakachokuwa kikizungumza maridhiano katika taifa letu. Na wewe mara baada ya kuwa ulipata nafasi hii, tumeona kupitia documentary ya kwamba uliifanya kazi hiyo kwa kuyakusanya makundi ya Waislamu waliokuwa wengine hawazungumzi lugha moja na wakahasimiana, ukayaunganisha makundi hayo na kila mmoja akaiona kwa BAKWATA ile milango iliyokuwa imefungwa sasa iko wazi. Ulimfungulia kila mmoja mlango, kila taasisi na kila mwanajamii. Kazi hii uliyoifanya ndiyo iliyonifanya mimi niseme kwamba wewe ni mufti wa amani na maridhiano, na kwamba nchi yetu ina bahati kubwa sana ya kupata viongozi wa serikali, lakini vile vile viongozi wa kijamii wanaotuongoza katika utaratibu mzuri sana wa kutunza na kuhimiza kutunza amani yetu, mshikamano, umoja na utulivu, na hata watu kutokubaguana kwa namna yoyote ile. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kuishi hivi kwa amani na utulivu na bila ya kubaguana kwa namna yoyote ile. Na inshallah iwe sisi ni wakali sana, mkiongozwa na nyie viongozi wa dini, kwa wale wote wanaoonekana wanayo nia ya kutaka kutufanyia namna yoyote ile ya kutaka kutugawanya ama namna yoyote ile ya kutaka Watanzania kuwa na makundi ya kubaguana. Mheshimiwa Mufti na ndugu wahudhuriaji wenzangu wote katika hadhara hii, hii amani na utulivu, Mheshimiwa Mufti, wako watu hapa duniani hivi sasa wanafanya sana utafiti na studies kabisa za kuwaza na kufikiria hivi ni kitu gani hasa hawa Watanzania kwa nini wanadumu katika hii amani na utulivu. Kwa sisi peke yetu katika Afrika tunao watu tunaofanana nao, wana makabila mengi kama tulivyo nayo sisi, wana dini si nyingi kama tulivyo sisi. Tuko Waislamu, wako Wakristo, wako na wachache Wahindu, lakini hao wenzetu wanaishi kwa mashaka makubwa sana, wakitanguliza dini zao, wakitanguliza na kabila zao. Hali hiyo ni tofauti kwa hapa Tanzania. Na narudia kusema ni kwa sababu ya misingi imara iliyojengwa na waasisi wetu, lakini ni misingi imara sana wote mnaomsaidia. Na Mwenyezi Mungu akubariki wewe, uendelee kuwa na afya njema, akubariki na timu yako yote inayokusaidia ifanye kazi ya kukusaidia kwa dhati ya moyo wao wote, wakitanguliza mbele maslahi mapana ya umma wa jamii na wa mama Tanzania, na wakawe waadilifu wakati wote.
Bila ya kufikiri kinyume cha kuihudumia jamii. Mheshimiwa Mufti, asante sana kwa nafasi hii niliyoipata, na narudia tena kukupongeza kwa jambo hili adhimu na muhimu kabisa lililofanywa siku ya leo.
Tanzania. Tuzo mbalimbali zitatolewa.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi.